Green Online.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa James Dani Mgego.
Amen.
James Dani Mgego. Asili yangu mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo, Mkaguru. Wa Gairo kwa walima viazi pale.
Amen. Amen.
Unapopita ukienda Dodoma lazima upate viazi na karanga pale Gairo. Kwa hiyo natokea hapo. Lakini kwa neema ya Mungu niko Dar es Salaam kwa nafasi moja ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, chama kilicho nyumbani.
Amen.
Haleluya. Mimi ni kiongozi wa tofauti kidogo na wengine. Kwanza nampenda Yesu.
Amen.
Najua ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Najua alikonitoa, ndio maana niko hapa. Haleluya. Kufika kwangu hapa, Yesu ana mchango mkubwa sana katikati ya maisha yangu. Na niwaambie tu vijana, hujakosea kuwepo nyumbani mwa Bwana, kwani Mungu ndiye atoae vyote. Ukimpata yeye unapata vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru sana kwa kuona na mimi niwe sehemu ya kushiriki hizi baraka za Bwana. Hizi ni baraka. Ndio maana unaweza wakaalikwa wengi lakini wasifike. Na nimeona risala yenu, tumesomewa wageni wawili, sijajua mwenzangu amefika au bado. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kufika katika shughuli hii ya leo ya kuona utukufu wa Mungu katika sikukuu hii ya vijana. Mimi nilipopata mwaliko ni siku nyingi kidogo, na niliwaambia kulingana na majukumu yangu nilionayo muendelee kunikumbusha na kuniombea. Na namshukuru Mungu siku ya leo haijaingilia na tukio lolote, kwa hiyo mliendelea kudumu katika maombi na yakapata kibali mbele za Mungu.
Amen.
Lakini washukuru, mimi ni nani? Tanzania hii, Dar es Salaam hii, kwenye mkoa huu wako watu wengi wa kila aina. Lakini mimi niko wilaya ya Kinondoni, hapa tulipo ni Ubungo. Na huku wapo, lakini Roho wa Mungu akawaongoza kwamba mnitafute niwe sehemu ya kuchota hizi baraka. Nina imani nimebarikiwa kweli kweli na mwaliko wenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawashukuru mno na niwapongeze vijana.
Amen.
Hata maandiko ya Mungu yanasema, nimewaandikia enyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Mna nguvu ya kumshinda shetani. Kwa hiyo kuwepo hapa, nina imani kanisa hili litaendelea kukua na kukua kwa kuwa lina vijana na vijana wana nguvu. Ipigeni makofi vijana kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na mimi kwenye utumishi wangu, kwenye kazi yangu, lakini pia kumtumikia Mungu, nimeishi karibia zaidi ya miaka 20 na vijana kwenye eneo la vijana. Nimeanza toka mwaka 1997 kutumikia vijana. Nimetumikia vijana kanisani, nimetumikia vijana nje na kanisa. Kwa hiyo nimehudumu katika kipindi kirefu katika kuwahudumia vijana. Kwa hiyo ninafurahi sana ninapoona vijana mko nyumbani mwa Bwana, mnatambua kwamba Mungu ndiyo kila kitu. Na mimi na mifano mikubwa, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Mimi ni nani? Lakini leo niko madhabahu hapa kwa kuona nyie mmeona thamani ya mimi kuwa mgeni rasmi. Huenda hamnifahamu, hata sijui mlinifahamuje. Nilikuwa nauliza wenzangu njiani, sijui mlinifahamuje, maana huku sio kwangu. Dar es Salaam yenyewe na miezi 6 tangia nimehamishiwa kikazi huku. Kwa hiyo ni Mungu ambaye kile kilichopo ndani yangu ndicho kilichofanya na nyie mnifahamu. Kwa hiyo na nyie mfahamike, pandeni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina. Amina.
Basi nilitaka nizungumze hayo machache, lakini nipende kusema yafuatayo. Pendaneni vijana, pendaneni wa Kristo, tupendane kama Watanzania. Kwenye upendo hakuharibiki kitu. Upendo hauhusudu mabaya, utakabali. Upendo ndio kila kitu, na ukimpenda mwenzako na Mungu atakupenda. Na wakati mwingine tumekuwa wanafiki. Niliimba wimbo mmoja unasema upendo. Tumekuwa wanafiki, utasikia Mungu, yaani mimi nampenda sana Mungu, hapo unamchukia jirani yako. Hiyo ni bure.
Wa Mungu. Niombe sana tuzidishe upendo, lakini tusisahau kuliombea taifa letu.
Amen.
Tusisahau kuwaombea viongozi wetu.
Amen.
Na imani hapa tuko makabila tofauti, tuko dini tofauti kama alivyosema mchungaji, tumetoka mikoa tofauti, hatuulizani dini, hatuulizani ukabila, lakini leo tunaunganishwa na upendo. Nishukuru kwa vile mliona ninastahili kuwepo hapa na wale wengine wote ambao walialikwa kuwepo hapa. Sisi kanisani tulikuwa na neno linalosema mtu aliandaa karamu. Tena aliandaa yeye mwenyewe, hakumchangisha mtu. Akaita watu waje wale. Watu hakuja, walitoa sababu. Mwingine alisema nimeoa mke siwezi kuja, mwingine nimenunua shamba siwezi kwenda, mwingine nimenunua ng'ombe wangu nikawajaribu. Ikabidi akatafute wengine ambao waje wale ile karamu. Sasa nataka kusema nini? Wewe uliyebahatika kufika hapa, basi nikuombe kabla sijasema, hebu tuungane na mimi mnitie joto kwa kile ambacho utakiona, hata kama huna ambacho unaweza kusema leo napanda pamoja na mgeni rasmi ili milango na baraka yangu na baraka zangu zifunguke. Sijui naeleweka?
Amen.
Sidhani kama wote tulioko hapa ukitoa kwa Mungu utakuwa maskini sana. Walipita hapa wakaimba, naomba wapite hapa mbele kwanza nipate nao picha. Maana MC alisema ukitaka upate nao picha angalau upite mbele, na mimi nimepita mbele. Nipate nao picha, lakini nina neno nitasema juu yao kama watoto ambao wamejitoa kwa ajili ya
Amen. Amen. Makofi tena kwa mgeni rasmi pamoja na watoto jamani. Ongezeni makofi.
simama tu hapa hapa. Wameimba vizuri, sijajua nyimbo zao ziko kwenye video. Nataka nitoe ofa.
Ongeza makofi. Ongeza makofi kwa mgeni rasmi jamani.
Waanze maandalizi ya kushuti, tutatoa ofa ya video.
Amina.
Mama mje hapa tupige na picha mama basi.